Mbali ya biashara ambazo tumezifungia kadhaa, lakini pia kuna watu ambao tumewapa demand notice ili waweze kuja ofisini kwa maelezo zaidi na kwa taaluma zaidi, lakini pia kuna wengine ambao watapata adhabu ya penalty ya kulipia kwa kufanya kazi bila ya kuwa na leseni halali. Kuna biashara nyingi ambazo kikawaida huchukua leseni zao halmashauri na kuona kwamba imetosha. Lakini wanasahau kwamba msimamizi mkuu wa utalii ni Kamisheni ya Utalii. Kwa wanapaswa kuja kuchukua leseni Kamisheni ya Utalii. Biashara nyingi hasa hizi ndogo ndogo tumezikutia za kufanya kazi katika sekta ya utalii pasi na kuwa na leseni ya Kamisheni ya Utalii.
Kufuatia kauli ya mkurugenzi wa usimamizi na utalii Kamisheni ya Utalii Adil Fauz George kuwataka wajasiriamali wa pembezoni mwa fukwe za bahari kufuata masharti yanayotakiwa katika eneo, ambapo wajasiriamali hao wakatoa malalamiko yao kuhusiana na kauli hiyo.
Lakini wametupa masharti, sisi hatuyawezi. Sisi masikini bado, sisi tuna ulezi majumbani, tuna watu wazima majumbani, waume zetu pia wabovu wako vitandani. Kwa hiyo sisi wanataka tuvunjwe mabanda, tutaenda wapi na sisi masikini? Yaani sisi hatujakubali wanavyotufanyia. Sisi la msingi tuombeeni hizi pesa za hizi leseni zishuke chini. Sio kama hatutaki kukata leseni wanayotaka, lakini kwanza waelewane. Yani wahuku na wahuku waelewane, leseni tukakate wapi? Wanatuambia tukakate huku, halafu wengine wakija hawa wanasema tukakate huku, hatujui kwanza tukakate leseni wapi. Halafu wenye wakija wababaifu. Mimi kwanza ananiambia nyinyi mnafanya kazi ya masaji mna pesa sana. Yule alikuja kunikamata mimi, mna pesa sana, hospitali hakuna dawa, skuli hakuna vitu. Mimi mwenyewe nikiumwa pesa ya dawa nyingine sinunui, nitaenda kukamilisha ya skuli.
Watu wa utalii walipokuja wanatuambia tulipe leseni karibu ni dola 100, dola 1000. Tunalipa ni, hebu angalia hii hali ilivyo. Vitanda tunaambiwa leseni yake na nguo hizo hapo leseni yake. Kweli nguo hizo hapo kweli ndio tuende tukalipa leseni mbili? Umesikia wapi hii Zanzibar ikaduka ina leseni mbili? Ni jambo la kushangaza. Ni kitu tunachomwambia Mheshimiwa na Mama Samia, tusikie si wanawake kama sisi wanawake wenziwe, hatutizame jinsi tunavyoumia. Tuna watoto yatima majumbani, tuna wazee wanatutizama, hatuna waume, tuko wajane, na hii umri tuliokuwa nao si rahisi kutafuta waume tukaolewa, ila wenyewe tunajishughulika na hizi kazi zetu tulizokuwa nazo bichi. Leo wanakuja wanatuambia tuondoke, watuambia tuhame, tunakwenda wapi? Kwani hali zetu tuko nazo tunabisiwa na kitu gani? Serikali kwani haitaki kutuonea huruma? Nataka lazima tuonee huruma serikali. Hatuna pa kwenda, tunakwenda wapi? Mheshimiwa lazima aone jinsi tunavyoumia kwenye nafsi. Leo tuko hapa, kesho na kesho kutwa tutakwenda kuadhirika majani na watoto, tunapita tunahangaika kweli. Tutapita tutakuja leo kajinyonga. Sio kama mtu anajinyonga kwa anapenda. Anajinyonga kwa hii hali tuliokuwa nayo.
Sio ruhusa kupita ufukwe wa bichi ukaonesha albamu hello masaji sijui hea, sio ruhusa. Tumekubali, tunanunua mifuko ya 500, tunatia maalbamu yetu, tunahifadhi na vitu vyetu, tunakwenda. Imekuja, sio ruhusa kukanyaga, kusimama kwenye ufukwe wa bichi ambao kuwa uko sawa na wageni ambao kwa wamelala vitandani. Sisi tunapita pale tunafanya
Masaji.
Mungu katumba na kauli zetu, sisi sio ng'ombe.
Wala mabubu.
Tunafanya mgeni saa nyingine anakushangaa na kuona kama huna akili, lakini yote tumeridhika. Ushafahamu? Wametuambia kwa sababu unaweza ukafanya hivi, kama riski ipo imeandikwa riski haina sababu. Mgeni akashuka, unamwelekeza mgeni tu nifate mpaka pale mwisho, kwako wewe lishakuwa kosa. Ukifanya masihara unachezea buti, sijawahi kupigwa, lakini hayo maneno makali tunayoyapata tunaojua sisi wenyewe tunakubali, tumekubali yote. Imekuja sasa hivi tumeambiwa tukae mwanzo wa hoteli au mwisho wa hoteli, yote tumekubali. Tunakaa mwanzo wa hoteli au mwisho wa hoteli. Unakaa pale mwisho wa hoteli unajificha jua. Muda mwingine anashuka security mara na kusukuma kwa buti, lakini yote tumekubali kwa sababu sisi ni wanyonge, na mnyonge mara nyingi anakuwa haki yake ndogo, tusifichane. Ushafahamu? Tunasimama pale tunasubiri mgeni.
Leo hii wanakuja viongozi wanatuambia sisi tulipe dola 1000 wakati tunakuja huku wiki nzima. Dola moja ambayo kwa ina thamani ya shilingi 2000 huikamati. Tunakuja tunaomba tulipe dola 2000, tunaipata wapi dola 2000 si?
Niangalie mheshimiwa, mimi nilivyo kijana, kijana na nguvu zangu. Nimekuja huko nimesema hebu maisha ya mtaani kukaa inakuwa uhuni nini, inakuwa sio vizuri, na nina watoto na ni wajane. Bora nijitoze zangu bichi na vipario vyangu vili vitatu. Nimejenga kiduka kama hivi ambacho najua najiziba jua, nimeweka kitanda changu hapa na nguo nakuwa napachika mbili tatu. Leo hii unatuambia kwamba maduka hayatakiwi, muondoke au mulipe dola 1000 leseni, tukate leseni ya kamisheni ya utalii dola 1000 ni kwa mwaka. Hebu angalia dola 1000 hiyo, sawa, hatukatai kwamba hatuilipi, tutalipa, lakini pia mtupunguzie, hiyo ni nyingi sana. Inafika hata mwezi mtu hata ile dola 10 hujaipata, 25,000. Unakuja huku kwa wageni, una stage, hamna kazi, unarudi zako, ile 200 huipati.
Namba moja, niliambiwa tusajili jina la banda. Jina la banda kama duka ile hapa lina jina hapo juu. Unatakiwa ulisajili jina lako. Mfano kama mimi duka langu linaitwa Zara. Kwa maana naomba ulipie uende BPRA ukasajili jina lako la banda. BPRA unaambiwa fomu ya BPRA unalipia shilingi 15,000. Halafu inatakiwa itue muhuri miwili. Yaani ikishajazwa inatoa muhuri miwili. Kila muhuri mmoja unagharimu shilingi 10,000. Kwa hiyo mihuri miwili inagharimu shilingi 20,000 na shilingi 15,000 ya karatasi itakuwa shilingi 35,000. Namba mbili, unatakiwa utoe kopi ya kitambulisho cha Mtanzania. Namba tatu, barua ya sheha. Namba nne, maombi kwa mkurugenzi wa kamishina ya utalii. Ukishaandika barua ya maombi ya kamishina ya utalii, unatakiwa upewe fomu ya mwekezaji ambayo fomu hiyo inagharimu 100,000. Kwanza mheshimiwa, tunataka tuombe sisi kwanza sio wawekezaji. Sisi ni wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo. Hii fomu ya mwekezaji tunavyojua sisi Wazanzibari, mwekezaji ni mtu anayetoka huko akaja akafungua mfano kama hoteli au biashara kubwa kubwa, ndio yule anakuwa mwekezaji. Sio wa biashara, sio wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo, bado hatujawa wawekezaji. Kwa maana hiyo, hii naomba iondoke katika fomu hii ya leseni ya kamisheni ya utalii. Alafu ukimaliza kukata hiyo fomu ya mwekezaji, unatakiwa ulipe malipo ambayo nilivyoambiwa 300,000 na shilingi 50,000. Unalipa mkaguzi 300,000 na shilingi 50,000 ili ashuke bichi aje kukagua duka lako. Ukishakaguliwa duka lako ndo unaambiwa utoe dola 1,000 kwa ajili ya malipo ya leseni. Wakati hapa juu ukishachukua hii barua ya BPRA, ukishalipa hiyo 100,000 ya fomu ya mwekezaji, ukishatoa na hii 300,000 na shilingi 30,000, jumla kamili 500,000. Kwanza hapa bichi hakuna hata mtu mmoja mwenye uwezo duka lake lenye mzigo kwanza wa 500,000.
Akizungumza kwa niaba ya sheha wa shehia hiyo, naibu wa sheha wa Pwani Mchangani, Hamisi Ali Juma, amewataka wajasiriamali hao kuwa na subra na swala hilo analifuatilia ili waweze kuendelea na biashara zao.
Tumepata taarifa kwa wananchi wetu na taarifa yao tutaipeleka sehemu husika kwa viongozi wetu waliotuzidi sisi, kwa sababu ni viongozi wetu wasikivu ambao wanawapenda sana wananchi wao na hawatowaangusha kwa hili, kwani tunaungana nao kwa ajili ya masuala ya uchumi wa buluu, na sisi tuko pamoja nao na kiongozi wetu mkuu wa nchi na tunamuunga mkono na tutakuwa bega kwa bega. Tunaomba wawe na utulivu na tunawapa nasaha kwa lolote litakalotokea, tutawajulisha. Asanteni.
Fatma Haji, Hiper TV Online.